Hakika huyu msanii anazidi kutoboa level nyingine kabisa. Hii inadhihirisha kila panapokucha. Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, hivi ninavyokupa taarifa hii, yupo huko London, Uingereza. Lakini story nataka nikuletee hapa ni kuhusiana na mapokezi ambayo ameyapata. Ukiangalia vizuri katika video hizi ambazo nakuwekea hapa, utagundua huyu msanii amepiga hatua kubwa sana, kwani amepokelewa na timu ambayo imeandaa magari ya kifahari kweli kweli. Magari haya ni magari ya gharama sana, na ukitaka kuyakodi au kuyatumia basi lazima mpunga mrefu kutoke. Lakini hii yote inaonyesha ni jinsi gani anaendelea kupambania ndoto zake, lakini pia anapambania kile ambacho alikianzisha tokea hapa nyumbani. Na ni shukrani pia kwa Watanzania, kwani aliamua aanze na nyumbani, tofauti na projekti zake nyingine huwa anaamua kwenda kuanzia nje zina anazileta nyumbani. Lakini hii bwana akaamua naanzia hapa hapa nyumbani afu naenda kumalizia nchi za watu ko. Na huko alikoenda amefanya makubwa sana sana, na tunaona kabisa mapokezi yake ni makubwa kweli kweli. Hivyo tutegemee makubwa sana kutokea huko Rwanda, na sisi Msasa lazima tuendelee kukujuza kila kile ambacho kinaendelea kwa msanii huyu, kwani anawakilisha vizuri sana game la Bongo Flava nje na ndani. Wasanii kama hawa ni wachache sana kuona wanapigania ndoto zao, haswa kuhakikisha wanawatengenezea njia wasanii wengine wachanga ambao wanakuja kwenye industry. Hivi anavyoenda huko lazima watu watajiuliza huyu ni msanii anatokea wapi na ni kwa nini kaamua kufanya jambo kama hili kwenye magari, kuweka picha zake na vitu vingine kama hivyo. Hii itaonyesha Watanzania kwamba wanajituma na wanafanya vitu vya tofauti. Hatujai kuona hii kwa wasanii kama Davido, Burna Boy, Wizkid, ndio wasanii wakubwa ambao wanatokea Afrika, lakini kuona wanafanya vitu kama hivi huwa ni ngumu sana. Wao wanaenda wanaingia kwenye project moja kwa moja, lakini msanii huyu ameanzia pale pale na kupokelewa. Inamaanisha kabisa kwamba anakuja na kitu cha tofauti. Lakini pia utasikia hata watu waliokuwa pembeni wakishangilia na kujiuliza huyu Diamond Platnumz ni nani, lakini kuna wengine pia wanamfahamu, kwa hiyo wameendelea kushow love na kutaka kujiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini alitujuza kutokea hapa nyumbani Tanzania ya kwamba yupo huko kwa ajili ya kwenda kufanya tour ya hiyo EP yake mpya, yani First of All Four, ambayo anaenda kufanya media tour. Hii yote ni kwenda kuconnect na media nyingine huko duniani ili muziki wake uweze kufika mbali, kama alivyosema yeye mwenyewe anahitaji kufikisha muziki wake duniani. Nadhani umeona vizuri zaidi hizo picha pamoja na video ambazo nimekuwekea hapo. Bwana, hakikisha tu una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, na YouTube tunapatikana kama Msasa Media. Nilikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.